Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Kutoka hapa Jamhuri jijini Dodoma umemalizika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wenyeji Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka kule Turiani mkoani Morogoro. Na dakika 90 ya mchezo huu tumeshuhudia timu zote zikiondoka na 0-0 na kugawana alama 1-1 kwa kila upande. Mara baada ya dakika zote 90 na mchezo huu kutamatika, makocha wa timu zote mbili wameweza kuzungumza kile ambacho kimeweza kutokea ndani ya dakika zote 90.
Cha msingi tunashukuru tumemaliza game salama, tumeweza kupata pointi moja, lakini lengo na madhumuni ilikuwa ni kuweza kupata pointi tatu. Tumepata nafasi zaidi ya tatu, clear chances tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo tunaenda kujipanga, sio haba kupata hii pointi moja, tunaenda kujipanga mchezo na Yanga tuweze kushinda game hiyo. Najua game itakuwa ni ngumu na Yanga kwa sababu Yanga nao wanataka kutengeneza heshima kutokana na thamani ya kikosi chao, hataki kupoteza, lakini hata sisi tukiwa kwenye uwanja wa Jamhuri ni bora zaidi. Kwa hiyo mechi nadhani itakuwa nzuri. Tunaomba fans, mashabiki wote wa Dodoma Jiji waweze kusupport kwa hali na mali siku hiyo ya Jumapili. Tatizo ukishakuwa kwenye eneo la finishing, ile nafasi inakuwa ni adimu kwa sababu kuipata tena inakuwa ni ngumu. Sasa unapoipata alafu unaleta overconfidence, unataka tuwe na confidence, lakini mtu alikuwa na overconfidence mpaka watu wamekuja wamerudi, alafu umekosa. Kwa hiyo ni moja ya nani ya kiuzembe, natakiwa ufanye vitu kwa haraka na kwa umakini mkubwa. Kwa mfano sasa hivi tulikuwa tunaongelea sasa tumeshinda na matokeo yake kuikosa ile nafasi tunaongelea draw, lakini yote kwa yote ndio matatizo ya mpira yalivyo.
Labda pengine makosa ambayo wamefanya wachezaji wako na kutengeneza nafasi mbili za wazi, nini unakwenda kufanya kama mwalimu kuelekea kwenye mchezo unaofuata?
Cha msingi sisi tupo kwa ajili ya kurekebisha makosa, na siku zote kwenye competition training program inabadilika, inakuwa ni ya kusolve problem, na ndio tutakaloweza kulifanya.
Leo umekosa baadhi ya wachezaji ambao huwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Leo pengine imesababishwa na nini?
Kikubwa tumeweza kumkosa Bwana Bakari Kibacha, yeye alikuwa na yellow card tatu, kwa hiyo tusingeweza kumchezesha, na goalkeeper Aaron Kalambo alikuwa ni majeruhi, kwa hiyo leo ameweza kudaka doto na nimpongeze, kacheza vizuri.
Labda pengine mabadiliko haya tutarajie kuyaona tena kwenye mchezo unaofuata.
Kila mchezo una game plan yake. Sasa kama tatizo lilikuwa na yellow card, basi mchezo ujao yuko free kuweza kucheza, na yule aliyekuwa majeruhi akirecover, basi atarudi kwenye kikosi.
Unakwenda kucheza na timu ambayo ni Young Africans kwa ajili ya kuweza kusaka alama tatu na wenyewe wanasaka alama tatu. Nini unawaambia mashabiki?
Cha msingi waendelee kuisupport timu yao kwa hali na mali, ikiwa huu ni msimu wa kwanza, lakini bado timu imeweza kuonyesha ushindani mkubwa, na mwakani nataka tuzibe zile gaps tuweze kugombania nafasi za juu, kwa sababu at least team combination itakuwa kubwa, na angalau hao tuliopo tusiwaruhusu waweze kutoka sehemu tofauti, labda mmoja au wawili, lakini the rest wakiwepo, basi tunaweza tukawa na timu iliyokuwa bora.
Kwa sababu mpira ni mchezo wenye matokeo. Matokeo yalipatikana ni fair players. Mchezo ulikuwa kama nilivyo expect utakuwa mgumu, lakini mimi nili expect kuja na adabu zaidi, nidhamu zaidi kwa nisitiwe goli. So imekuwa bila bila. Suluhu kwangu mimi pata pointi moja sio nzuri, lakini vile vile nitasema ni nzuri kwa wachezaji wangu sababu wameonyesha kiwango kikubwa kwenye defensive. The way tulikuwa tunataka tucheze, tuzuie vizuri, tuataki kwa kushtukizia. Na ndio game ilivyokuwa plan yangu, lakini first half nimeweza kuzuia vizuri, nimeweza kuattack kwa kushtukizia mara tatu, lakini nimeshindwa kutumia zile nafasi. So second half nafikiria kidogo na wao waliweza kurudi kidogo nyuma kwenye kuzuia.
Okay. Kabla ya mchezo jana ulisema mechi hii ndio itakuonyesha sehemu gani ambapo wewe utaenda kufanya sajili.
Ndio.
Na imani umeweza kuona ni sehemu gani ambazo utakwenda kuzifanyia kazi.
Nafikiria timu ya Mtibwa kama itabakia katika ligi kuu na expect itabakia, itakuwa tutatengeza sana. Kwa sababu nimekuja kwenye timu, wachezaji walikuwa na respect wazuri, wanafanya kazi, lakini tutaongeza timu ya Mtibwa iwe nzuri zaidi.
Ni maeneo gani hasa ambayo umelenga?
Siwezi kusema maeneo gani sasa hivi, ni maeneo mengi sana.
Mwalimu, leo umeambulia alama moja, unakwenda kucheza mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Sabasaba Iringa. Labda pengine maandalizi ya mchezo baada ya kupata alama moja leo ni yapi?
Nafikiria maandalizi ni haya uliyoona leo hapa kwa wachezaji wangu. Nafikiria umewaona wanavyokimbia, hamna machofu mwanzo mpaka mwisho. Tunakimbia, tuna defender wote, tunazuia wote. Nafikiria hata kwa mchezo kama huu utakuwa unafanana. Kwenye kuzuia mimi sikubali kuwa kufungua njia. Na ndio maana leo Dodoma kidogo walipata tabu sababu hawakuona njia. Lakini kama ningefunguka sana ingenifunga, sababu ilikuwa wanafika mara mbili tatu, walifika rahisi, walifika kwa haraka wao. Lakini na mimi unaona defense yangu au timu yangu iliangalia wakati Dodoma wanakuja, na mimi mwili wangu wote ulikuwa tayari uko nyuma, kwa maana wachezaji wangu leo walikimbia muda wote dakika 90.
Uwezekano wa kusalia ndani ya ligi kuu upo au tusubiri miujiza?
Kwangu mimi sio miujiza. Kwa kuna na utaratibu na msimamo wa ligi ulivyo, sio miujiza. Leo nimecheza nimepata pointi moja, sijaondoka pale nilipokuwepo. Naona kama sijaondoka. Pointi moja imeniweka vizuri zaidi sababu na wenzangu wamepoteza. Walikuwa chini yangu wamepoteza, kwa maana mimi nimepata moja, nimefanya vizuri.
Moja kwa moja kutoka katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma hii leo nimekamilisha ripoti yangu ya kujuza kile ambacho kimeweza kutokea ndani ya mchezo huu hapa wa Dodoma Jiji dhidi ya Mtibwa Sugar. Tukutane tena siku nyingine, wakati mwingine, na si siku nyingine, ni siku ya tarehe 18 hapa hapa ambapo Dodoma Jiji watakuwa wenyeji wa Dar es Salaam Young Africans ndani ya dimba hili hapa la Jamhuri. Naitwa Top Scorer Futa, jezi nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Tukutane tena hapo wakati mwingine. Hii hapa ni Uhondo TV.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.